Connected.
Babalevo amejibu kauli ya Alikiba aliyosema kwamba mameneja wa WCB Wasafi mpaka wachokonolewe ili mradi mambo yao yaende, na yeye kwa mujibu wake amesema kwamba amewachokonoa. Nilikuletea story yake hapa kwa mara ya kwanza na kukwambia kwamba kitu gani ambacho alikuwa akimaanisha Alikiba. Sasa kupitia Instagram Babalevo ameenda kuwajibu kwa kumwambia kwamba Ali akadanganya umma. Kweli ni kwamba kwa sasa hana nguvu ya kumboost mdogo wake Abdu, atawezaje kuiboost Wasafi? Karibu, hii ni Connected. Mimi naitwa Dylan, sauti ya mjumbe wa burudani. Hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze hiyo. Hichi ambacho amekiandika Babalevo akiwa na maana ya kwamba Alikiba kaudanganya umma ni kwamba kwa sasa hana nguvu ya kumboost hata mdogo wake Abdukiba. Unafahamu ya kwamba wote ni wanamuziki, Alikiba ni mwanamuziki, lakini pia Abdukiba ni mwanamuziki. Sasa Babalevo kitu ambacho anakimaanisha ni kwamba Alikiba ameshindwa kumboost mdogo wake afikie sehemu nzuri. Hakuishia hapo tu, pia aliandika kwa kusema kwamba watu wanatoa maoni yao, unakasirika nini kaka? Akaweka na emoji za kucheka hapo, akamalizia kwa kusema kwamba ukweli ni kwamba namba za Ali kwenye digital platform zimeshuka sana. Umeona eh? Hichi ndicho ambacho amekiandika Babalevo kuhusiana na masuala zima ya Alikiba. Alikiba aliposti picha kwake, alafu akaandika maneno mengi sana kuhusiana na zile listi ambazo aliweka Babu Tale pamoja na Sallam kwenye ukurasa wa Instagram, kwa maana ya kwamba wasanii 10 bora waliofanya vizuri mwaka 2022. Sasa kutokana na majibu ambayo alijibu Alikiba, Babalevo naye akaenda kufunguka na kueleza ni kwa namna gani ambavyo Alikiba anashindwa kufanya mambo yake na vile vile kusema kwamba anamshindwa kumboost mdogo wake, atawezaje kuwaboost Wasafi? Juma Lokole alisema kwamba anashangaa alitaka kujibusti, akaweka na emoji za kucheka, lakini Mashalavu yeye pia alicomment kwa kuweka emoji za kucheka nyingi sana, lakini Mwaki Msafi aliweka emoji nazo za kucheka. Huyu mwingine amesema sasa ni muda wa parasite kulinda chakula chao. Umeona eh? Huyu akasema King hajataja mtu, lakini jumbo umefika kwa vibaraka wa Pilato, na Pilato mwenyewe akasema anajua mtatembelea upepo wa posti yake, na kweli mmeanza akili mingi sana. Alikiba amesema huyu jamaa ameandika hivyo. Lakini huyu mwingine amesema Harmonize ameua ile nguvu yake ya kushindanishwa na Diamond, ndio maana amepotea kwa game la mziki. Juma Lokole pia alisema ni kweli akwende zake. Huyu mwingine sasa hizo no gani wewe unaongelea digital platform zinawadanganya kila kina Zuchu zile, mkienda kwenye hazira wanapata watu 10. Yule King kama humpendi wewe hana mpinzani hapa East Africa. Nyie jidanganyeni tu. Na shida kumtaja wangeacha kutaja jina lake, kwani wao kina nani? How are you? Kwa nyimbo zile sitaki ni pale, ameandika hivyo. Huyu mwingine amesema mnaona hivyo kwa sababu Ali ni mtu alielelewa vizuri katika maadili. Nyie mnatafuta kiki kwa kutumia wanawake kingono na kuimba matusi, lakini ukiweka nyimbo za Kiba hapo na za Asake wa Tandale, Kiba zinaisha. Pambaneni tu na Hamo, pambaneni tu na Hamo, Kiba mwacheni, ni last born wa taifa. Umeona, hizi ni baadhi ya comment ambazo watu wameenda kureact kutokana na kile ambacho amekiandika Babalevo. Niandikie kwenye comment wewe uniambie ushauri wako ni upi. Unafikiri hili swala kwa namna yake wewe nani amekosea, na kwa upande wako unafikiri kitu gani ambacho Babalevo amekimaanisha? Mimi naitwa Dylan, subscribe ili kuendelea kupata taarifa zetu kila siku na kwa wakati sahihi. Karibu.
About Bongo TV.